Tusicompete tu kwa pesa. Jua hata wewe wakati mtu anabeba mzako anabeba mtu, unaangalia tu unaona amebeba mtu aina gani. Kama yeye amesembea, yeye asipojua kudescribe, wewe unaweza describe. Otherwise we will end up blaming one another. Hey, police, mimi mtu amebeba, nimebeba pale, nimebeba mtu karibu na police station na ndio huyu ameiba pikipiki, ni polisi. Huyu sijui ni. Inaweza kuwa ni polisi, kwa sababu nimewaambia polisi hawatoki mbinguni, si ni sisi. But that will be an isolated case. Kama ameamua kuwa mwizi huyo, tutadili naye dakika moja. Hata sasa hivi mkitupatia ushahidi ya polisi moja mwenye ameiba pikipiki, mama yangu hawezi kuwa kakasi kesho asubuhi, atakuwa kotini Kongweni. So let us be our brothers keeper.
Tuta make sure tumeimarisha security. Ni sawa. Ya pili wanasema kidole kimoja, hiyo tunakuja kwa maneno ya nini? Ya cooperation. Sawa. Security is a collective responsibility. Ni sawa. Ni wewe na nani? Na mimi. So sisi tutafanya kazi pamoja. I'm happy because nyinyi mmejitolea na tumekuwa na mikutano na nyinyi, na yote huwa tunaongea ile ambayo tunaenda hivi kwamba mnatuambia hapa ni mbaya, tufanye namna hii, si ni kweli? Alafu tuna consult more. Wewe ukiona kuna shida tunakuja kwa ile ofisi yangu, nilisema ofisi ni kwa nini iko wazi, si ni kweli? Unakuja tunafanya nini? Tunaongea. Ni sawa? Kama umeona jambo, si lazima unaona kama ofisi ya chairman wenu iko mbali, just come to the office, si ni kweli? Because that is a security issue. Inatuhusu sisi wote, si ni kweli? Si chairman peke yake, si inatuhusu sisi wote. Come to the office, we discuss, we share.
Hiyo awamu ni mambo na identifying a problem, sharing a problem na solving a problem. Na hii problem mlisema ni wizi, si ndio? Bila ushirikiano polisi na nyinyi, hiyo problem itaisha kweli? Nataka kumweleza kuna kitu inaitwa arrest. Kuna arrest by the public na arrest by the police. Katiba inampea uwezo ya kukamata mhalifu. Tunaelewana? Hapana ngojea polisi peke yake, hata wewe ni polisi. Arrest a suspect, letea polisi arrearrest. Ni sawa sawa? Si mtusaidie bwana kutuletea information ya kukapu hawa wakora. Wewe mwananchi ukishika boda, ukishika mhalifu uleta kwa polisi na nguje mwandikisha statement, fuateni wewe mhalifu kama amepelekwa kotini ama hajapelekwa, mko na hiyo uwezo. Sawa sawa.
Atachukua tu hiyo nyundu yake na akuwekelea hapo nyuma, na wewe hujamuona. Je, ungekuwa na helmet kitambo, hiyo helmet itolewe kwa kichwa, utakuwa umejitetea ama bado? So tafadhalini tuvae helmet, tuvae helmet. Na pia tunapoendelea kuendesha hiyo pikipiki, we umebeba abiria, umetoa hapa, umepeleka mizigo, wakati unarudi kufika Lukulu unapata ndio hiyo abiria. Wewe na tamaa yako unasema wacha nibebe. Huyu mtu mwenye amesimama hapa akisimamisha ni nani kwako? So hii maabiria wale tumesukisha, usikuwe na tamaa. Si umecharge hiyo customer shilingi 200 ya kukufikisha mizigo na urudi. Wakati mbona umerudi? Kama umepata pale mizigo kwa stage, akiwa hapo kwa stage na anakuambia tafadhali, kama unaenda Webuye unibebe, huyu uko na hakika, uko na usalama. Lakini ule unampata kwa barabara katikati, huyu tafadhali wachana naye na usalama itarudi. Kuna mabodaboda wengi hapa ambayo wako walevi sana. Kwanza wenzangu wako hapo discount. Discount najua kuna watatu hapo. Mungu saidia hawa kabisa. Ile kitu unaendesha ni mlevi, pikipiki si ni mlevi, na wewe ni mlevi. So tafadhalini, hebu tupunguze ma chairman, hebu muangalie hiyo discount hapo. Kuna walevi kadhaa.
Na saa zingine huwa tunatembea vile mmesema wenyewe, wezi wako ndani yenu. Najua shida yenu ni moja, mmewajua, lakini mnaogopa kusema, kwa sababu mkiambia askari fulani ataenda kusema Fulani ndiye amesema. Sasa ile njia tutatumia ni hii. Mimi nitaongea na OCS, OCS wote wawili na OCPD. Chairman, kama kuna jambo, kwa sababu mnaogopa kusema, mtufahamishe sisi. Tutatafuta mbinu ya kukabiliana na hiyo hali.
Kuna siku tulishika kijana ambaye alikuwa ameiba usiku tukiwa chini ya our security township Brownie, na tukakupigia simu usiku hiyo. Wewe jamaa alikuwa na pikipiki ambayo ni ya stage, na hiyo pikipiki ilikuwa numberless, lakini mabati iko. Kuchunguza mabati ni zaidi ya 3, na ni mtu ambaye alikuwa anajulikana. So wakati walimshika akakuja hapa, baadaye akasema wezi walimfahamia. Huyo jamaa kulala hapa, aliachiliwa na pikipiki ikatoka. Kwa nini? Ni watu ambao wamezoeana na wakubwa wetu. So wakubwa, kuna watu wadogo wadogo hapo chini ambayo mnaongoza hao pia hawako sawa sawa, na watu kama hao ni vizuri mko na uwezo wa kuwapiga transfer.
Pale total mpaka kuna kitu, kuna link hapo, kila mtu anabonyeza hapo, kila mtu anabonyeza hapo. So tukienda hapo tutapata mhalifu, na tutapata mhalifu ni ya Webuye. Wewe unampenda tu kwa sababu sura yake ni mzuri, ni mtu anajua kutafuta pesa vizuri, unampatia pikipiki. Si wamesema wanawajua? Kwa hivyo mko na kazi rahisi, bwana OCS na base, tembea kwa hawa vijana tupate wezi. Kitu cha pili, hii watu sijui bwana OCS, hii vijana yako iko na pikipiki yote ama wengine wanachukua hizi. Utaenda ufanye hesabu. Ukipata mtu mwenye hana pikipiki ndio ile ya kuonyesha watu bunduki kando. Hao watu tukiwatuliza kifo itaisha.
Pata wahalifu. Je, wakati ulishika mwenzetu kuna hatua yote ilichukuliwa? Point number 2. Hapa Webuye, especially usiku, sisi kama security tuko na kazi ngumu sana. Nilikuwa naomba tu serikali, kama utakuwa na uwezekano, tuungane usiku na tupatrol tu, hata kama ni kwa wiki mara pili, tukiwa na maaskari. Alisa tutakosa kushika mtu mmoja ama wawili.